Karibu Filamudarasa Tanzania. Leo hii tunaendelea na mfululizo wa masomo yanayohusiana uigizaji pamoja na uandaaji wa filamu. Bado tupo kwenye topic yetu ya mambo muhimu yanayokufanya uweze kuwa mwigizaji mkubwa na mwigizaji mzuri wa kimataifa. Tupo kwenye yale mambo manne yanayomfanya msanii aweze kuwasilisha ujumbe wake vizuri sana. Kipindi kilichopita tuliweza kuona namna gani movement inaweza kufanya kazi, lakini siku ya leo tunakwenda kufanya hitimisho katika vile vitu vinne, ambayo hitimisho hilo ni speech, maneno. Maneno yanawezaje kuweza kuleta ladha kwenye uigizaji? Maneno ni kitu cha mwisho sana. Ninarudia tena kwa kusema kwamba kwenye screenplay huwa maneno yanakuwa ni 25%, vitendo pamoja na vitu vingine na hisia zote zinabebwa, zinazamwa katika 75% za uigizaji. Ukiweza kufuata hiyo sheria, hakika kazi yako itapendwa sana sana na watu, kwa sababu itakuwa inafuata vigezo vyote vya uigizaji. Leo hii tunaenda kuangalia kuhusiana na swala zima la maneno. Maneno ni nini? Maneno ni vifungu vya silabi pamoja na irabu pamoja na herufi, vikichanganywa pamoja unapata maneno. Lakini maneno tuweze kuzungumzia katika ufasaha wa lugha, tuseme kwamba ni neno, tusiweke maneno, tuweke neno. Neno ni nini? Neno ni muunganiko uliopo baina ya herufi pamoja na irabu ambayo imeunganika na silabi. Kwa hiyo ukichukua herufi ukaplasi irabu ukaplasi na silabi unapata neno. Kwa mfano ukichukua A, A ni irabu, ukichukua M, M ni herufi, lakini A ukijumlisha na M unapata ma. Ma hii inakuwa ni silabi. Kwa hiyo silabi ukijumlisha na silabi mwenzake unakuja kupata kitu kinaitwa neno, mfano mama, neno. Kwa hiyo sasa kwa muigizaji, ukiwa na hisia nzuri, ukiwa una gestures nzuri, ukiwa una movement nzuri, lakini ukikosa maneno mazuri, ukikosa uumbaji wa maneno, ukikosa matamshi, hakika hiyo ndani yako haiwezi kutafsirika vizuri kwa jamii inayokutazama. Kwa hiyo maneno ni jambo la msingi sana kwa muigizaji kuweza kuzingatia. Lakini kwenye uigizaji maneno tunayachukua kwa kiwango fulani ambacho hiki tunasema kwamba kitaalam sasa tunaweza tukaweza kumfanya msanii aweze kuleta ujumbe kwa watu. Kwa hiyo maneno mara nyingi yapo kwenye kuzungumza, kwenye kuongea. Kwa hiyo msanii kama msanii aongei ongei tu akaongea, anaongea kwa kufuata mifumo na misingi ya kuongea. Kwa hapo sasa ukae vizuri uweze kujifunza zaidi kupitia Filamudarasa Tanzania ambalo linaongozwa na Steven Mapunda kupitia channel ya Steven Mapunda Film. Kwa hiyo hii channel ya Steven Mapunda Film itakuwa ikileta mafunzo mbalimbali yanayohusiana na uigizaji pamoja na filamu. Kwa hiyo maneno yana nafasi gani? Maneno nafasi yake ya kwanza kabisa ni kuweza kutafsiri hisia na mjongeo wa msanii kwa jamii inayomwangalia. Hiyo ndo tafsiri ya kwanza kabisa ya maneno kwenye kuzungumza. Lakini katika maneno kuna kitu vinaitwa mifumo ambayo imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna kitu kinaitwa mifumo ya sauti, ambayo mifumo hii ya sauti sasa ndio inaweza kutumika katika kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Mifumo ya sauti ipo ya aina ngapi? Ipo mifumo ya sauti mbalimbali ambayo inaweza ikatumika. Kuna mfumo wa kwanza kabisa unaitwa mfumo A flat. A flat. Huu mfumo wa A flat, huu ni mfumo wa sauti ambao mfumo wake upo katika hali ya kawaida. Kama hapa ninapozungumza naongea na wewe kwa kutumia A flat. Na A flat ni mfumo ambao kila binadamu anautumia kuweza kuwasilisha ujumbe. Huu mfumo ambao mtu anazungumza tu kawaida, hii ni A flat ambayo kila mtu anazungumza. Kwa hata msanii pia naye huu mfumo anaweza akautumia. Na kwa katika uigizaji, mfumo wa A flat ni mfumo ambao kila msanii au kila mwanadamu anauzungumza, na ndio tunaita mfumo mama katika uigizaji. Huu ni mfumo mama katika uigizaji, katika sauti ndio mfumo mama A flat. Kwa hiyo ukija kutoka katika A flat unakuja kuna kitu kinaitwa A2.
A2. A2 watu wengine wakaweza kuitafsiri wakaita A mkazo, kwamba hii ni sehemu ya kuweza kuweka mkazo. Sasa kwenye mkazo hii ni sauti ambayo inatumika lakini yenyewe inakuwa na mkazo kidogo. Kwa mfano kwenye A flat naweza nikasema Kobelo njoo. Kobelo njoo. Hii ni A flat ya kawaida kabisa, ninaita Kobelo njoo. Lakini nikiingia katika mfumo wa A2 au A mkazo, namaanisha kwamba nitasema Kobelo njoo. Hii mkazo inakuwa na mkandamizo ambao kwanza hata tone ile variation inakuwa tofauti na ile ya A mkazo. Kobelo nimesema nikikukamata. Nikikukamata. Umeona? Nikikukamata, nikikukamata tofauti na nikikukamata. Ina tofauti. Umeona? Nitakupiga tofauti na nitakupiga. Nitakupiga tofauti na nitakupiga, tofauti. Kwa hiyo kwenye uigizaji hivi vitu lazima vizingatiwe. Unapokuwa unatoa neno lazima uanze na hisia ya hili neno linatoka katika hisia ipi? Hisia mbaya, hisia nzuri, hisia ipi? Na kama ni hisia mbaya ya kulia, ya kukasirika, ya kuhuzunika, au ni hisia ipi? Kwa hiyo ile hisia ndio inakupelekea sasa hapa nitatumia neno, lakini neno hili litakuja katika mfumo huu kwamba hapa mimi natangaza taarifa ya habari. Kwa hiyo nitatumia tu mfumo wa A ya kawaida. Kwa hiyo kwenye kuzungumza kama nilivyosema hapo awali, kuna mifumo yake ambayo inatumika. Hiyo kama hiyo A na kuna A2 ambayo ndio A ya mkazo. Hizo huwa zina tofautiana. Kwa hiyo na hii A ya mkazo mara nyingi sana huwa inatumika kwa sababu maalum endapo pale unahitaji kuweza kuwasilisha ujumbe kwa namna ya kuweza kukazia jambo, unatumia A ya mkazo. Kwa huo ni mfumo wa sauti, ni mfumo A lakini ni A ya mkazo yenye mkandamizo, alafu yenye pia inakuwa ina base yake nyingine. Hata kwa wanawake pia wana huo mkandamizo katika A ya mkazo. Kwa hiyo A flat na A ya mkazo. Hiyo kwenye speech inatumika sana, kwenye kuongea lazima uzingatie hayo mambo. Lazima uweze kuwa msanii mzuri, lazima uwe na msanii ambaye unazungumza kwa kuweza kufata milindimo ya sauti. Milindimo ya sauti ni kitu cha msingi sana kwenye kuwasilisha ujumbe. Katika mfumo mwingine ambao unafuata, huu ni mfumo B. Mfumo B, huu mfumo kiukweli ni mfumo ambao hata kitaalamu unashauriwa usipende kuutumia sana, kwa sababu mfumo huu mara nyingi huwa unakujaga automatically hata katika mazungumzo ya kawaida. Mfumo B ni ule mfumo ambao kwa wale ambao wasanii ambao nimeshapita nao sehemu mbalimbali na nimeshafundisha maeneo mengi watakuwa wanakumbuka. Mfumo B ni mfumo tunaita mfumo peleche peleche. Peleche peleche ni nini? Peleche peleche ni ule mfumo ambao mtu unazungumza, wewe ueleweki, mimi nimekwambia wewe, lakini wewe hutaki kuniambia mimi, lakini mimi nimeshakwambia, mimi sikuwezi wewe, lakini wewe unaniangamiza na sikutaki, sikupendi. Hiyo yani huo ndio mfumo ambao ni mfumo ambao upo katika hali ya kelele na unaongea kwa haraka, wakati mwingine hata maneno mtu anaweza asielewe. Na katika uigizaji huwa huo mfumo unatumikaga mara nyingi sana. Kwa mfano kama unapokuja kuzungumzia kwenye labda kwenye ibada, unapozungumzia ibada, labda mchungaji anahubiri, mfumo B unatumika sana. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunakwenda kuangalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Tunaona hapa Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa akitembea na aliweza kuwaona watu wakiwa wanapata shida. Leo ni mara ngapi umepitia katika shida? Wewe kama mwanadamu, wewe kama binadamu umeweza kukata tamaa na umeweza kuona watu wote wameweza kugeuka, hawafai tena katika maisha yako. Wewe peke yako ndio unaweza kuona kwamba Mungu ndiyo kusudio lako. Haleluya. Lakini hapa katikati ulipita katika mfumo ambao wa peleche peleche. Yawezekana katika mfumo kuna mtu anaweza akakuelewa ama asikuelewe. Kwenye kuigiza huwezi kuigiza hivyo.
Umeelewa? Lakini kama kuna sehemu maalum ya kufanya hivyo utafanya hivyo. Lakini huwezi kuigiza hivyo unaongea na mtu kama nimekwambia naomba hiyo sabuni, alafu nikisha sabuni nitaoga, nikioga nitavaa na nitapaka mafuta mwenyewe, nitawahi kazini. Wewe mwenyewe hutaki kuniwaisha mimi kazini, huwezi kuongea hivyo. Umeelewa? Lakini ni mfumo ambao upo kwenye maisha ya kawaida. Huo unaita ni mfumo B, mfumo peleche peleche. Huo mfumo B. Lakini pia kuna mfumo mwingine ambao unatumika, mfumo unaitwa tumeupa jina unaitwa mfumo C. Mfumo C katika uigizaji ni mfumo ambao tunautumia unasema huu ni mfumo fulani hivi uko very standard na pia umekuwa mfumo poozi, unakufanya unaongea kwa kurelax. Na mfumo huu mara nyingi sana unatumika sana kwenye maofisi, unatumika sana mahospitalini, madaktari, wasomi, watu wenye ustaarabu, wale watulivu. Mara nyingi sana mfumo huu ndo wanapenda sana kuutumia. Huu unaitwa mfumo C. Ya, unajua una vihisishi vingi sana, you know, of course, yes, na e, mgonjwa ame yani hivyo. Ninapozungumzia hivyo unakuwa unanielewa. Labda nitolee tu mfano kwamba labda upo kwa daktari, daktari anakupa majibu. Unajua tulikuwa tunajaribu kuangalia vipimo vya mgonjwa wetu na tumebaini kuna shida, lakini sio shida kubwa sana of course. Na yani hii ndio mifumo ambayo unasema huu ni mfumo C ambao upo katika mfumo poozi, na mara nyingi sana watu wanashauriwa kuutumia sana mfumo A mkazo na huu mfumo C. Lakini unaweza kwenda kwenye mfumo B kama sini itakuwa inakupeleka kule, kwa sababu hata kanisani tunaonaga, hata ostazi akiwa anatoa mawaidha tunaonaga anaweza akaenda alafu akarudi alafu akasimama alafu akakaa. Wachungaji utakuta wanaweza wakaenda wakarudi wakatulia alafu wakakaa. Umeona? Kwa hiyo huu mifumo huwa inategemeana sana na mood pamoja na aina ya scene unakwenda kuicheza. Wewe msanii ambaye unahitaji kufanya kitu kizuri, zingatia sana huu mfumo wa sauti, mfumo A, mfumo B, mfumo C. Lazima uweze kuzingatia sana. Lakini mfumo mwingine wa nne ambao huu sasa ni mfumo wa mwisho unaitwa mfumo D. Mfumo D mara nyingi sana tunaita ni mfumo ambao tunaita generating sound. Generating sound walifananisha na generator kwa maana kwamba mfumo ambao unaanza taratibu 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 taratibu, unakwenda unachanganya, alafu baadaye unarudi tena taratibu taratibu mpaka unakuja una cease. Kwa hiyo ni mfumo wa sauti ambao unaanzia chini alafu unapanda juu taratibu taratibu. Huu ndio tunaita mfumo D kwenye uigizaji, kwamba unaweza ukaanza kwamba mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kufanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, lakini ghafla tu nikaanza kuona wewe unaanza kunigeuka mimi na kuniona mimi kwamba ni mjinga. Nilikupa hiyo hela kwa makusudi kwamba uende ukatumie unirudishie, lakini kilichofanyika hujaweza kufanya hivyo. Kwa nini? Ninachotaka mimi, nataka hela yangu tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mfumo ambao unaweza ukaanza chini ukaenda juu baadaye ukarudi chini. Wataalamu waliongeza pia neno lingine wakasema kuna kitu kinaitwa talking off and talking pause. Talking off ni ile ambayo inakuwa inakuja kwa sauti ya juu sana na katika mlindimo wa hali ya juu sana, alafu talking pause inakuja katika mfumo wa kuweza kupozesha. Nimesema toka, hiyo ni talking off. Toka, toka, hiyo ni talking off. Alafu talking pause, sitoki. Toka, sitoki. Nimekwambia toka. Si nimesha kujibu sitoki. Umeelewa? Kwa na katika scene uigizaji baina ya muigizaji mmoja na mwingine, mkiweza kufuatisha hii mifumo kwa wenyewe wote wawili itawasaidia sana, kwa sababu wote mkiwa katika mfumo ambao unafanana haileti ladha ya scene. Yeah, haileti ladha ya scene. Lakini ukiona kuna scene ambayo imeweza kuwa huyu yupo kwenye mfumo huu na huyu yupo kwenye mfumo huu, inaleta kitu kizuri kabisa. Si vibaya kujifunza hata kwa wasanii ambao wametutangulia, Hususan wa hapa hapa tu nyumbani. Ukiangalia kwa mfano, ukiangalia kuna sinema fulani inaitwa Offside, ambayo ile sinema iliandikwa na marehemu Seth Bosco, nafikiri wengi mnamfahamu, mdogo wake Steven Kanumba aliandika ile sinema ya Offside. Na ile kwenye ile sinema Sterling alicheza marehemu Steven Kanumba, alicheza pia na kakaangu Vincent Kigosi Ray. Ukiangalia watu wawili walipokuwa wakiwa wanakutana, Vincent Kigosi pamoja na Steven Kanumba wakikutana, ulikuwa unapenda kuwasikiliza kwa sababu walikuwa wamegundua katika mifumo yao ya kiuchezaji. Kanumba alikuwa anakwenda katika mfumo wa talking pause, alafu Ray alikuwa anakwenda katika mfumo wa talking off. Na ndio maana ukiangalia Kanumba na Ray wakikutana, movie zao zilikuwa zinapendwa sana kwa sababu walikuwa wamegundua katika uigizaji wao wa kwamba talking off na talking pause zinaendaje. Kwa talking off na talking pause inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo hata mimi leo hii nikikutana hata na kakaangu Vincent Kigosi, nitamwambia kwamba umemkosa mtu ambaye anaweza akaenda katika talking pause ambayo wewe kwenye talking off yako inaweza ikaleta kitu kizuri sana. Hiyo nimekutolea mfano kwa watu ambao wametangulia katika industry na wameweza kufanya vitu vizuri na vikubwa na ambavyo watu wengine wameweza kuwa inspire na kuweza kuwa wasanii na waigizaji. Sio vibaya kuweza kujifunza kwao kwa vitu kama hivyo, lakini pia sio vibaya pia kuangalia filamu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinatembea katika screen yako. Ukiangalia, jaribu kuangalia na kile ambacho mimi nimekizungumza. Je, unaona talking off, unaona talking pause, unaona mifumo ya sauti inaendaje? Hiyo ni kitu kizuri sana katika kujifunza. Endelea kufuatilia Filamudarasa Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment, kushare na wengine wa mbalimbali kwenye kipindi hiki, kwa sababu ukiwa unaendelea kufuatilia hakika utopata kitu ambacho utoweza kukosa kitu ambacho kinaweza kukusaidia katika uigizaji wako. Endelea kusubscribe, endelea kualika wengine, endelea kulike, endelea kucomment. Filamudarasa Tanzania tumewasha.